Habari mpya kutoka nchini Israel ni kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amepanga amfute kazi waziri wake wa ulinzi, naye si mwingine ni Yoav Gallant, ambaye tangu vita vya Israel na wanamgambo wa Hamas tumeona amekuwa ni mtu ambaye anakuja mbele sana, na pia mbali tunakuja mbele ni mtu ambaye amekuwa hana tofauti na misimamo ya Benjamin Netanyahu, na muda mwingine tulikuwa tunaona akipingana kabisa, wakipingana kwenye baadhi ya mambo. Sasa kikubwa kabisa tumeona habari hizi kutoka nchini Israel, vyombo vya habari vya Israel na vyombo vikubwa vingine duniani vimeripoti kuhusiana na taarifa hizi. Sababu inasemekana ni kuhusiana na issue ya wale mateka ambao wametekwa na majeshi ya Hamas waliteka ile Oktoba 7 kwenye ile shambulizi, wafu ambao ni zaidi ya 120. Sasa wale ndio inasemekana sababu ambayo inasemekana Benjamin Netanyahu atamtoa Yoav Gallant, na vyombo vilivyoripoti vimesema sio swala la kama, bali ni swala la lini atatolewa. Yani tayari mipango ya kumtoa iko tayari, lakini katika tetesi hizi za kusemekana kwamba atamtoa, sio yeye tu ambaye inasemekana atamtoa, pia inasemekana na chief of staff, mkuu wa staff wa jeshi la IDF ambaye si mwingine ni Herzi Halevi, yeye pia inasemekana pamoja na mkuu wa Shin Bet ambaye jina lake ni Ronen Bar, hawa pia inasemekana watatolewa. Lengo anataka apunguze upinzani kuhusiana na jambo la namna gani atafanya au ana mipango gani katika mazungumzo mapya kuwaondoa mateka. Sababu kubwa inasemekana hataki upinzani, anataka aweke watu ambao wanaona yeye kama yeye atakuwa nao sawa.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.